Kama unavyoona mambo ni mambo, mambo mengi, muda mchache.
Eh. Mm. Eh.
Yeah, of course kama Mai TV tunamshukuru sana Mungu kwa kukomentiwa na Nasibu.
Okay.
Unajua ukimzungumzia Nasibu unamzungumzia Mtanzania ambaye ana followers wengi kuliko Mtanzania yoyote pale Instagram.
Mm.
Kwa hiyo for us tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru pia Nasibu.
Mm.
Comment yake alisema acheni stories za uchonganishi na kuzusha, this is too much.
Mhm.
Of course, ukiwa unaposti habari aina kama yangu, lazima kuwe na some kind of kuchukua neno la hapa, kuchukua neno la hapa ili habari ikamilike.
Mm.
Watu wengi au niseme mastaa wengi wamekuwa hawawezi na hawapendi kutoa siri zao.
Ni kweli.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fanbase ya marafiki na watoa habari zetu wanaotupa kwa siri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, wamekuwa waaminifu, wamekuwa wakitupa habari za ukweli zenye uthibitisho, na hii inatupeleka sisi kama Mai TV kushika nafasi nzuri sana. Lakini pia hatuwaachi watu wenzetu, watangazaji wenzetu, wamiliki wa online wenzetu, ya kina Karima Story, ya pia Mbengo TV, Cheers, na wengineo.
Mm.
Kiukweli bila wote hao sisi tusingefika hapa, na hatuwezi kusema kwamba basi wao ndio vile ambavyo, jamani, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Mm.
Kwa hiyo kwetu sisi comment hii inatuonyesha kwamba tumefanya kazi. Tumefanya kazi na tumefuatiliwa na watu wanaelewa kiukweli, na naweza kusema trophy hii hapa ni followers wetu wote kabisa kabisa, followers wa Mbengo TV, followers wa Mai TV, followers wa Karima Story, followers wa Chezi Media, followers wa Manara TV na wengineo, Kabe Media na wengineo, jamani, Sibongo nini na kadhalika, wote wote wanaojua online TV.
Mm.
Hii ni trophy yetu ya kwetu wote, na kazi inaendelea, yani hatujabweteka.
Ya kwetu wote. Sawa sawa. Na tunaendelea kupambana. Sawa sawa.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo tumemuomba Nasibu kama inawezekana kusema ni kuzusha and it's too much. Hilo ni neno ambalo sio zuri kwa watu kama sisi ambao tunahakikisha tunatoa yale yote ya kweli. Hiyo tumemuomba, na nimesimama hapa kumuomba Nasibu afute kauli yake, na masaa kadhaa iliyopita nimemuomba kama inawezekana, anaweza pia akaungana na sisi Mai TV na timu yetu ya uchunguzi na watu wake wa security kwenda kukagua CCTV kamera yake. If possible, najua yatakayoonekana yatakuwa ni mengi, japo kama ninarudia tena, kama ambavyo mastaa wengine huwa wanapenda, hawapendi siri zao zitoke. Though tunampenda sana Nasibu, tunampenda sana Zuchu, tunampenda sana Mama Nasibu na familia yake, tunampenda sana Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, lakini wao wanatakiwa wakumbuke ni watu maarufu, habari zao watake wasitake tutazitangaza, kwa sababu wao ni mastaa, wao pia ni kioo cha jamii, wanapendwa na wengi, and some people are asking about them.
Ni kweli. Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao kwa mapenzi yetu sisi wamefika pale walipo. Kwa hiyo wapokee hiki ambacho.
Ndio. Sawa sawa. Mimi natamani kufahamu.
Jamani wanangu mpo?
Comment hii
Wanangu mpo? Mpoje hivyo jamani wanangu mpo? Asante.
bwana, nikitoka hapa kidogo itabidi nikafanye check up ya masikio. Kiukweli kabisa
Leo tuna raha.
hii comment imekuja baada ya wewe kuzungumza kuwa Zuchu alipigwa makofi na mama Nasibu day one before Zuchu kwenda kwenye show ya Trace. Wengi sana ikabaki imewafanya kuwa dilema, lakini pia nakumbuka nilifanya interview na Juma Lokole kaangu. Kitu kikubwa ambacho Juma alikizungumza ni kwamba Msiwe mnaamini kile ambacho anakizungumza Maimartha. Ni kweli anavyovizungumza vingi vinakuwa na ukweli.
Sasa nikuombe ibaki hivyo hivyo kwamba anavyovizungumza Maimartha vingi vinakuwa ni kweli. Tubaki hivyo hivyo.
Tubaki hapo, tusiendelee mbele.
Tubaki hapo. Kwingine wajua nchi za watu, ukizungumza mambo ambayo sio kweli kama mtangazaji ni uhaini.
Okay.
Unaweza ukapewa adhabu ya kifo.
Okay.
This is very serious thing. Ukimzungumzia mwandishi wa habari, mtangazaji, wewe unamzungumzia mtu ambaye anaweza akaijenga jamii au akaibomoa. Tupo kwenye kuijenga.
Ni kweli, ni kweli.
Vibao kweli amepigwa.
Ni kweli.
Sitaelezea sana kwa sababu mengine ni mambo binafsi, lakini kwa mujibu wa sisi wa Mbeya tunapenda mambo ya ndani. Inasemekana alifika nyumbani kwa Nasibu
Okay.
Zuhura, akapanda juu, hakushuka mpaka mishale ya saa 7 kuelekea saa 8, na aliposhuka akauliza, Bwana Nasibu yu wapi? Na wewe jua aliuliza.
Aliuliza wadada wa kazi sasa. Okay.
Kisha hapo ni swali ambalo baadhi ya watu walikuwa pale hawakulipenda. Kwa sababu alipoingia hakusalimia, hakushuka kuzungumza na yeyote.
Okay. Okay.
Kulikuwa na ukimya tu mpaka. Kwa hiyo kwa hali kama ile, kiukweli nikikumbuka wiki kadhaa nyuma, tulimwomba Mama Nasibu, tukamwambia Mama Nasibu, umlee Zuchu ni mwanao, she's a good daughter to you. Nadhani alichokifanya ni kumrekebisha kwa nia njema tu. Na ninapoongea haya mtanisamehe jamani, hata Mama Hadija hajui haya. Kwa hiyo mkimuona kwa hali yoyote, habari hizi anazipata kutoka kwangu.
Okay.
Kwa hiyo sitaki kuganda hapo sana, niwe kama namkera mtu, lakini mwisho wa siku ni vyema tunapokuwa kwenye mahusiano tukaheshimiana kwa pande zote, tukasameheana, tukaswabihiana, na hiyo itatufikisha pazuri. Ndio
Sasa sasa nimeelewa kinaga ubaga kilichotokea, na ndio maana siku hii leo inafanyika sherehe baada ya kuona Nasibu amecomment. Like hiyo siku Nasibu hakuwepo, alikuwa amesafiri ama alikuwa?
hakuwa around, lakini kama mwanaume ameplay part yake nzuri sana. Mimi kuna kitu namheshimu sana Nasibu. Nasibu he's just a humble boy, mtafutaji, anayejielewa, anajua anaishi na nani, mwenye vitu zipi. Kwa hiyo kwa hili kiukweli ameplay part yake nzuri sana, kwa sababu amekuja amemshusha pressure Zuchu, Zuchu akashuka, ametuliza mama yake, mama akashuka, akaangalia vizuri as a big brother, as a unamwita boss na gani nyingine nimesahau, lakini inatuonyesha wazi kwamba Nasibu kuna sehemu anaicheza tena anaicheza vizuri, na inasemekana pia kwa sasa
Kwa sasa
bibie hatoi salamu yoyote
kwa watu wote ama ni kwa wafanyakazi tu?
kwa watu, kwa familia, hatoi salamu yoyote.
Okay.
Na vitu kama hivyo, mimi nadhani ni wakati wa Juma kujikaza. Hana ni kujikaza, ni kuzungumza, kwa sababu
Juma Lokole sasa huyo. Okay.
wajua Juma ni mtu fulani. Juma azungumze habari za Wasafi. Juma hata umkabe azungumze habari za Wasafi, na hatawahi kuzitoa hata siku moja.
Na hajawahi kuzitoa Juma.
Mimi naishi na Juma mwaka wa 6 wangapi, tunafanya wote kazi, lakini Juma hajawahi kuniambia hata jambo moja la Wasafi. Tena mimi nikienda kumwambia kipindi fulani, ananiambia nenda kachunguze. Kwa hiyo nikaona Juma sio mtu wa kumshirikisha mambo ya Wasafi. Atazungumza yote, lakini sio Juma. Lakini mimi namshauri Juma, ni wakati sasa wa kuvunja ukimya. Juma, vunja ukimya, kemea hiyo hali, zungumza. Najua ulisimamishwa kwa sababu ya Zuhura, lakini isikuogopeshe Juma. Na nasikia Juma aliambiwa Amuombe msamaha Zuchu pale Juma alivyo si alivyomuuliza swali mkali mama, jambo Juma akasema swali langu linamfundisha Juma, namsimamisha Juma.
Kwa kosa gani? Kwa kosa gani? Walifanya. Okay.
Kwa hiyo ile swali ndio lilimfanya Juma asimamishwe, na ile ilikuwa ni baada ya jamani, vigogo